Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Nyinyi ni wangwana sana. Mtazamaji wangu, Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku ameweza kufukuzwa na kukataliwa na wawakilishi wadi wa kaunti ya Embu, yaani MCAs wa kaunti ya Embu wameweza kumkataa mtu ambaye anaitwa Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku, kisha wakaweza kumsomea vikali. Siasa sasa zimeweza kuchukua mkondo tofauti katika kaunti ya Embu baada ya wawakilishi wadi hawa kutangaza peupe kwamba hawataweza kumuunga mkono mpeperusha bendera wa chama cha Rais William Ruto cha UDA katika uchaguzi mdogo ambao utakuja kuandaliwa upande wa Mbeere North Novemba tarehe 27 mwaka huu. Sote tunaelewa kwamba kile kiti cha Mbeere North kiliweza kusalia wazi baada ya huyu Waziri Geoffrey Ruku mwenye MCAs wameweza kumsomea na kuweza kumfukuza kuchaguliwa kama waziri. Hivyo basi akaresign kutoka kuwa mbunge wa Mbeere North. Katika uchaguzi wa mwaka 2022 kwa kiduchu, Geoffrey Ruku alikuwa kwenye chama chake ama aliweza kuchaguliwa kama mbunge kupitia kwa chama chake Justin Muturi. Hivyo as we speak, hivyo jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, uchaguzi utakuja kuandaliwa mpande wa Mbeere North na wagombea watatu wameweza kujitokeza. Leonard atakayepeperusha bendera ya UDA ambaye ni mfanyabiashara. Namba 2 Bwana Newton Karish ambaye ni MCA atakayepeperusha bendera ya chama cha DP Democratic Party chake Justin Muturi, pamoja na Duncan Mbui Kivui ambaye vilevile ni MCA atakayepeperusha bendera ya chama cha Moses Kuria, chama cha Kazi. Kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka MCAs hawa kuweza kumfukuza na kumsomea hadharani Bwana Geoffrey Ruku. Hivi majuzi Geoffrey Ruku aliweza kuhudhuria kikao kimoja cha redio mahala ambapo alikuwa anafanya mahojiano. Na katika mahojiano yale Bwana Geoffrey Ruku akaweza kusema kwamba hamna MCA yeyote atakayechaguliwa kama mbunge kutoka kaunti ya Embu. Wote ni wajinga. Alisema kwamba MCAs wote wa kaunti ya Embu ni wajinga, hawawezi wakachaguliwa kama mbunge, seneta, gavana, mawaziri na hata rais. Alisema kwamba wao ni wajinga. Sasa maneno haya yake Geoffrey Ruku kuweza kuwaita MCAs kwamba wao ni wajinga yameweza kughadhabisha MCAs wa kaunti ya Embu, mahala ambapo Geoffrey Ruku anatoka, kitu ambacho kimeweza kusababisha hawa MCAs kuinuka juu na kupasha sauti yao. Sasa kitendo hichi cha Geoffrey Ruku kimeweza kughadhabisha MCAs mpaka MCAs wameweza kusema kwamba hawataweza kumuunga mkono mgombea wa chama cha UDA Bwana Leonard Leo Leo, bali watasimama tisti na MCAs wenzao. Nimekueleza kwamba yule ambaye atakuja kupeperusha bendera ya chama cha Democratic Party chake Justin Muturi ni MCA vile vile kwenye uchaguzi wa Mbeere North. Atakayepeperusha bendera ya chama cha kazi chake mtu ambaye anaitwa Moses Kuria ni MCA bado, ambao wanataka kuweza kuongezewa cheo kutoka kuitwa MCA kufanya nini? Kuitwa mbunge. Sasa kitendo hichi cha Geoffrey Ruku kimeweza kuleta mgawanyiko mahala ambapo sasa hawa MCAs wamesema kwamba hawataki kusikia mgombea wa chama cha UDA. Kitendo hichi kitaathiri kampeni ya William Ruto ambaye alikuwa anataka kupiga upande wa Mbeere North ili kuweza kumpigia kampeni mgombea wa ubunge kupitia kwa chama cha UDA Bwana Leonard upande ule wa Embu. Kitu ambacho kimeweza kuharibu ni kutokana na haya maneno ambayo Bwana Geoffrey Ruku ameweza kuyasema kwamba MCAs ni wajinga, hawana akili ambayo itawawezesha kuweza kuchaguliwa kama wabunge au vyeo vyovyote vile ambavyo ni vikubwa kando na MCA.
Na ujinga mwingi sana, na anatamka hata majina ya MCAs wenzetu akisema huyo ni mpumbavu, ni mjinga. Kiongozi wa hadhi yake ni kiongozi ambaye anafaa kuleta Wakenya pamoja, sio kutawanya wa viongozi, kutukana viongozi, na hiyo inaonekana yeye ni mtu ambaye kweli hana heshima kwa viongozi wengine. Kwa heshima zote ambazo tunamheshimu na tunampa, tungependa aende kwa redio ya kitaifa alipokuwa, ama redio ingine ama TV ya kitaifa, aombe msamaha kwa MCAs wote wa Kenya, kwa sababu unapotukana mmoja umetukana MCAs wote wa Kenya. Na ameenda akatukana bunge la Embu lote, anasema hakuna kiongozi anaweza kutoka katika county assembly yoyote aweze kuwa MP ama aweze kuwa kiongozi mwingine wa aina nyingine. Hayo ni matusi makubwa zaidi. Na ningependa kusema ya kwamba asipofanya hivyo basi inamaanisha ya kwamba hatupo na yeye. Na tunasema kutoka hapa siku ya leo tuna demand kwa njia zote zile msamaha kutoka kwa CS Ruku. Wakati anapotuita wajinga, ameita wale watu wote ambao wamechagua MCAs wajinga, kwa sababu mjinga tu anaweza kuchaguliwa na mjinga, na hatubaduki hapo. Na ikiwezekana sisi wote ikiwezekana na itawezekana sisi wote ambao ni wabunge wa bunge la Embu tutateremka pale Mbeere North, tutasimama na MCAs wenzetu, kwa sababu hicho kiti cha Mbeere North, kama matusi yanatoka kwa sababu ya kiti cha Mbeere North, ninataka kuhakikisha kwamba hicho kiti kitaenda na MCA mmoja wetu ambao anatukana. Asante. MCA for MCA. Yeah. MCA for MCA. Yeah.
Wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyapakia. Asante sana kwa hiyo support ambayo umeweza kunipea mpenzi mtazamaji. Sasa kulingana na wachambuzi wa siasa, wanasema kwamba maneno haya ya Geoffrey Ruku, waziri wa utumishi wa umma, huenda yaka influence, yakachochea jinsi ambavyo viongozi katika eneo bunge la Mbeere North watakuja kuchaguliwa, kwa sababu tayari umekwisha ona mtu ambaye anaitwa Ruku ameweza kuwaita MCAs kwamba wao ni wajinga, na MCAs na wao wamesema kwamba wataenda kuunga MCAs wenzao mkono, na nielewa watahakikisha kwamba MCAs mwenzao ameweza kushinda hicho kiti. And unfortunately kuna wale ambao wataniuliza, in fact kuna wale ambao wataniuliza, you are speaking about Geoffrey Ruku kuwaita MCAs wajinga, yuko wapi akizungumza?
Riu lakini ngongoti ukwigua ikinegena nundu wa upumbavu na ujinga.
Are you not insulting a leader rĩrĩa wauga nĩ mũndũ wa
No, but that's the truth. That's the truth. That's the truth.
Na nĩ tũkoretwo tũkĩona mũsukumo wa atongoria.
Ucio ni mundu mjinga na mundu mpumbavu. That's the truth of the matter.
Kwĩna mũsukumo tũkoretwo tukiona kũrĩa mwena wa Mbeere North wa JB Muturi, kwĩna mũsukumo wa Lenny Kivuti thĩinĩ wa kĩthurano gĩkĩ twerekerete na wĩta mũtongoria ũkoretwo kũrĩa.
No ngakorwo te mundu mpumbavu na mjinga, Riggy G nongera msupportire.
Lakini Riggy G arikie ndurumeni ciake agikia ndurumeni cia mbui akiroria akiona kumbe huyu ni mpumbavu na mjinga. Akina mushuna certificate. Kila mwana kwenda kabisa. Ara wakote mpumbavu na mjinga ri arashunirwe no ngina atora gwe akiuga DCP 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 ye ena uniform ya DCP na ngofia ya DCP arashunirwe no rwake. Arakaniwe ndi Riggy G riwa barigici muthenya barigici niki? Ni ya upumbavu na ujinga wake.
Tũraroria mũsukumo wa atongoria ta JB Muturi.
So hichi kiburi ambacho bwana Geoffrey Ruku aliweza kuonyesha, kuwaita wawakilishi wadi kwamba wao ni wajinga, hamna chochote kizuri ambacho wanaweza wakakileta. Kulingana na wachambuzi wa siasa, wamesema kwamba kitafanya na kitaweza kuamua jinsi ambavyo wananchi pale grassroots watakapoamua kupiga kura. Wananchi wanasema kwamba hii ni njia moja ya Geoffrey Ruku kuonyesha jinsi ambavyo serikali yao ipo na kiburi. Geoffrey Ruku anazungumza kama mtu ambaye yuko na kiburi. So wananchi wengine wameweza kusema kwamba Geoffrey Ruku anaonyesha ule uozo ambao upo kwenye serikali yao, na endapo watapewa nafasi ya huyu mbunge kutoka kwa chama cha UDA aweze kuchaguliwa, wataendelea kuwakalia wananchi zaidi. Geoffrey Ruku ameweza kuzika chama cha William Ruto eneo la Mlima Kenya, unless aweze kujitokeza aombe msamaha, kwa sababu hata kama wewe ni manager kwenye kampuni moja, haupaswi kuwadharau wale ambao wanafanya kazi kwenye hiyo kampuni. Haupaswi kuonyesha madharau, and in fact unawaambia nyinyi ni wajinga. Trust me, unaweza ukawa kwamba umewashinda cheo, lakini hawa ambao unatusi kwamba wao ni wajinga watakupangia na watakuporomosha. Jinsi ambavyo sasa hivi watu ambao wameweza kupewa jukumu na Rais William Ruto waweze kuhakikisha kwamba hichi kiti cha Mbeere North katika uchaguzi ambao utaandaliwa Novemba kimeweza kutwaliwa na chama cha UDA. William Ruto ameweza kumweka mbele mtu ambaye anaitwa Geoffrey Ruku aweze kuwatongoza wananchi, aweze kuwatongoza MCAs waweze kumchagua Bwana Leonard. Sasa Ruku atawatongozaje wananchi na MCAs kipindi ambacho anatusi wengine kwamba wao ni wajinga? Vile vile ameweza kumweka Bwana Kithure Kindiki, Cecily Mbarire pamoja na Mwangi Kiunjuri kuweza kuhakikisha kwamba wanawashawishi wananchi wa Mbeere North kumchagua Bwana Leonard. Wacha niweze kukuuliza hivi mpenzi mtazamaji, kulingana na hichi kiburi ambacho Bwana Geoffrey Ruku ameweza kuonyesha kwa kutusi MCAs kwamba wao ni wajinga, unadhani kwamba UDA itashinda hichi kiti cha Mbeere North kama anawatusi MCAs kwamba wao ni wajinga? Imagine MCAs ambao wanapokea mshahara kila mwezi. What about sisi ambao hatuna kazi? What about sisi ambao hatuna cheo kwa serikali? Tunatusiwa kivipi kama MCAs ndio wanatusiwa kwamba wao ni wajinga? See you in the next video. Naomba niweze kupata wazo lako.